Nayo Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura milioni 12 baada ya kupunguza lengo lao la hapo awali la kuwasajili wapiga kura milioni 18. Hii imesababishwa na idadi ndogo ya Wakenya wanaowasili katika vituo vya kujisajili.
Si kupitia vyombo vya habari kama vile televisheni, redio na magazeti, si kupitia arafa za ujumbe mfupi kwa simu na mabango ya matangazo barabarani,
Basi wanakuja mzuri kabisa, mwanariadha wa kwanza na wa pili.
si kupitia riadha za kuwavutia Wakenya. Ni dhahiri kuwa tume ya IEBC imefanya kila juhudi kuwahamasisha Wakenya, lakini kinachoshangaza zaidi ni idadi ndogo ya watu kujitokeza kujiandikisha. Je, ni juhudi zinazoambulia patupu? Kwa sasa huenda wapiga kura milioni 6 wasiweze kutekeleza jukumu lao la kikatiba la kupiga kura iwapo tume ya IEBC itafunga shughuli za kuwasajili wapiga kura bila kuongeza muda wa ziada.
Ile tunasema ni kusema kwamba tuongezewe muda, kwa sababu Wakenya wamezoea kuchukua kura wakati wa mwisho, na hiyo ni kitu ambayo tumekuwa tunaona kila mara. So pia tunasema kwa hii time imebaki tuongezewe hata kama ni wiki 2.
Ili kuwafiki idadi ya wapiga kura milioni 18, tume hiyo inafaa kuwaandikisha wapiga kura 600,000 kila siku, jambo ambalo limekuwa ndoto tu kwa tume hiyo.
And when you set a target, you either achieve it or you don't achieve it. But as the chairman said, obviously we're also looking at the targets. We want to believe that within the remaining 10 days, we should be possible to have more people turning up to register.
Katika pitapita zetu kwa vituo vya kuwasajili wapiga kura, tulipatana na idadi ndogo ya watu wakijisajili, huku akina mama wakiwa wachache zaidi.
I thought I was practicing like jukumu langu kama mwana Kenya, lakini watu wengi wakafa. And because it was my first time, I fear mara ya pili.
Because I didn't find any nearest polling station in the estate where I stay.
Umejua Wakenya tumezoea siku ya mwisho. Siku ya mwisho ndio utaona sasa mlolongo kama hapa, hata hutaona nafasi.
Idadi ndogo ya wapiga kura huenda ikaathiri uchaguzi, huku viongozi wasiofaa wakachaguliwa upya. Zoezi la kuandikisha wapiga kura kote nchini limekumbwa na changamoto si haba, lakini iwapo Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ya IEBC haitafikia kiwango chake cha hapo awali, zaidi ya Wakenya milioni 6 hawataweza kushiriki zoezi hilo. Mohamed Mahmoud, KTN Jumapili, Nairobi.